Kwamba kule tunakoweka minara kuna ardhi. Malengo ya ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba zile ardhi ziwe ni ardhi za vijiji, ili kile mnachokilipa, pamoja na wito wa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Kudumu ya Bunge kwamba muangalie social corporate responsibility, lakini kama mtachukua ardhi ambayo ni ya kijiji, moja kwa moja mtakuwa mmeshaingiza social corporate responsibility. Ile hela ilipwe kwenye kijiji ili na wao waweze kujifanyia mambo mengine ya maendeleo, kwa sababu kama alivyosema mwenyekiti, biashara mnafanya na watu wa kwenye kile kijiji pale. Niombe sana hilo tulizingatie, kwa sababu kumekuwa na ujanja ujanja wa wale wahudumu wale mnaowatuma watumishi wenu. Anakwenda kule kwangu Katavi, anapima mawimbi, anakuta hapa mawimbi yako vizuri, ananunua ile ardhi, kumbe ni Makonde. Alafu nyinyi kule ni Katavi, mnaanza kumlipa yeye mtu wa Mtwara kule, mnaanza kumlipa ni mtu wa labda Mbeya. Kwa hiyo tunachotaka ni kwamba, na haya ndio maelekezo ya ilani na ni maelekezo ya Bunge, kwamba mnafika mara mnapata eneo kwamba hapa panafaa, mnakwenda kwenye uongozi wa kijiji, kwenye uongozi wa wilaya, ili nitapenda kuona kwamba mikataba yote mnasaini na vijiji. Lakini iko changamoto nyingine ambayo bado naifanyia kazi. Naita nani? Helios Tower. Mnapofanya mauziano na huyu Helios Tower, makubaliano yenu ya mwanzoni hamwambii kwamba bwana, sisi tulikuwa na makubaliano na kijiji kulipa kila mwaka kiasi fulani cha fedha. Kwa hiyo yeye mkishamuuzia ile minara, hawa wengine hawatambui. Hiyo ni changamoto kubwa. Hawa waheshimiwa wabunge hawa wakienda kwenye majimbo yao, wananchi wanaanza kuwalalamikia kwamba jamani, mimi niliingia mikataba lakini na mwaka mzima sijalipwa. Niwaombe sana, mnapofanya hayo mabadiliko yenu ya minara, kwamba sasa management ya minara inahamia sasa kwa mtu mwingine, muhakikishe kwamba yale makubaliano ya awali kwenye vijiji ni lazima pia yatambuliwe. Lakini kwa minara yote itakayojengwa kwa mchango wa fedha kutoka kwenye mfuko huu ambao ni mfuko wa serikali, mnara usikabidhiwe kwenye kampuni nyingine kumanage mpaka tuwe na mawasiliano maalum. Kwa hiyo hiyo nazuia. Nilikuwa namwambia ndugu yangu wa Viatel hapa, nikamwambia nakufahamu wewe kuliko watoa huduma wengine wote. Sehemu kubwa minara yako umetumia mfuko wa mawasiliano kwa wote. Leo hii unakuja kuniambia kwamba unakwenda kumkabidhi mtu mwingine kumanage, alafu huyo mtu anatusumbua. Naona vichekesho sana barua wanazobadilishana na TTCL. Minara ni ya kwetu, alafu leo hii mtu mmoja anaanza kutumanage sisi, na inawezekana siku anaweza kaamua akazima, nchi nzima ikakosa mawasiliano. Kwa hiyo huu mkataba bado ninaushughulikia, lakini kwa minara yote ambayo imejengwa kwa kuchangiwa na mfuko wa mawasiliano kwa wote, marufuku kwenda kumuuzia mtu mwingine kwa ajili ya management. Niko tayari kukaa na nyinyi watoa huduma ili tuweze kuiona hiyo changamoto ni nini, mpaka mnafika mahala mnakwenda kuuzia kampuni kwamba wao ndo watamanage, alafu anafika mahala anadai pesa. Mjue kwamba hiyo pesa mnayomlipa mmeifanyia biashara, lakini mmeifanyia biashara kutoka kwa Watanzania, ni hela ya Watanzania. Lakini pia mawasiliano ni usalama wa nchi.
Mawasiliano ni usalama wa nchi. Katika mawasiliano kuna mkongo wa taifa, lakini katika mawasiliano kuna masafa. Masafa ni mali ya serikali. Kwa hiyo mnapofanya chochote kile kufikia makubaliano, lazima tushirikiane ili tuone kwamba sasa hicho mnachokifanya nchi inabaki na usalama kiasi gani, tuweze kushirikiana. Mimi nishukuru sana kwa kunialika leo kwamba nije kushuhudia utiwaji wa saini wa hizi kata 252. Ni maendeleo makubwa ili tuweze kuhakikisha kwamba mawasiliano inapofika mwishoni mwa mwaka huu tuna asilimia hiyo 96 kwa Watanzania. Wengi wanazungumza kwamba watoa huduma ni haki yenu kwa sababu mnafanya biashara. Lazima muende kwenye eneo ambalo unajua utapata biashara kubwa na faida kubwa. Lakini serikali ilifanya maamuzi na bunge likapitisha kwamba sasa tuwe na mfuko wa mawasiliano kwa wote, na watoa huduma mnachangia baada ya kufanya biashara na Watanzania. Pamoja na kwamba tutawafikia vijijini ili na wao waweze kuwasiliana na ndugu zao, lakini kuna faida ambazo zimetajwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge, lakini ndo faida ambazo zinatajwa na kamati ya kudumu ya Bunge kwamba leo hii huduma za kiafya ni mtandao. Tunataka na huduma za elimu, kwa sababu kuna kuwa kipindi kingine kuna shortage ya walimu, lakini hatuwezi kumnyima haki mwanafunzi, ni haki yake kufanya mtihani na faulu. Ndiyo maana tunataka kuunganisha taasisi za elimu, na tumeshaanza na chuo cha Dar es Salaam Institute of Technology, kimeshaweka vifaa. Mwalimu anaweza kawa anafundisha pale, nchi nzima wanamfuatilia mwalimu. Kwa hiyo tusiwanyime haki wale wananchi wa vijijini. Lakini pia katika huduma ya afya, zahanati yangu ya Inyonga pale, mama anafanyiwa operation kwa ajili ya uzazi, anaweza kawa anawasiliana na dokta wa KCMC, dokta wa Muhimbili, ili kuelekezana kupunguza vifo vya uzazi kwa kina mama. Tulianza na manufaa kwamba ni simu watumiane hela, lakini leo hii unakuja kukuta kwamba ajenda hii sasa ya mawasiliano inabeba kitu kingine kikubwa sana. Lakini pia zahanati kule, mtoto akizaliwa sasa hivi cheti cha kuzaliwa anapata hapo hapo, ni kwa sababu ya mawasiliano. Kwa hiyo suala la kupeleka mawasiliano kwenye vijiji sasa ni haki ya Mtanzania. Na mimi nishukuru sana Bunge liliamua kutenga hii fedha. Ninaomba sana ndugu zangu, hii fedha tuiheshimu. Hatuwezi tukawatenga Watanzania wanaokaa mijini ndio wapate huduma nzuri, wale wanaokaa vijijini wawe na huduma za wasiwasi. Maana yake ni tunataka tuwalete mjini huku, alafu baadaye tunaanza kulalamika. Ni kweli kuna hiyo changamoto ya miundombinu wezeshi kama mabarabara, umeme, lakini serikali nyinyi wenyewe ni mashahidi kwamba REA namba 3 sasa hivi itakwenda kwenye maeneo makubwa na mengi. Kuna maeneo ambayo minara ipo, lakini mawasiliano huwezi kuyapata usiku kwa sababu tunatumia sola. Nashukuru mwenyekiti ameshazungumza. Hebu jaribuni kuiangalia tena. Eneo jingine liko Gairo hapa hapa. Mtakapokuwa mnapita kwenda Dar es Salaam, nendeni mkaangalie pale Gairo. Na matokeo yake kwamba kwa sababu mmeweka sola, sola haifanyi kazi na hamuendi kutembelea huo mnara wenu, kuna minara mingine imekufa kabisa, haifanyi kazi tena, iko mingi. Ninaomba sasa, naagiza kwamba mfuko wa mawasiliano kwa wote undeni timu ipitie minara yote. Tuna minara zaidi ya 13,000, Ili tuweze kubainisha ni minara gani ambayo haifanyi kazi, kwa sababu uwekezaji ule una mchango mkubwa wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.